Tunafahamu ya kwamba bodi ya ligi tayari wametangaza tarehe rasmi ya kwamba dabi ifanyike lini, lakini kumekuwa kuna sintofahamu nyingi sana za hapa na pale, wengine wakisema kwamba tutaleta timu, wengine wakisema kwamba hatuleti timu. Kipindi chako bora cha Shabiki Mchambuzi kutoka Malaika TV leo nimeona ni vyema na ni vizuri zaidi nikajikita kuweza kupiga stori na mashabiki wenzangu, lakini pia wachambuzi wenzangu ambao wana weledi mkubwa sana katika mpira wa miguu, hususan katika soka letu la hapa Tanzania. Hapa nipo katika tawi la wananchi, daima mbele nyuma mwiko. Niko maeneo ya Bonyokwa huku na nitapiga stori na mashabiki wa Yanga, tutaweza kuchambua kidogo hichi ambacho kinaendelea, lakini kama haitoshi pia nitapiga stori na mashabiki wa Simba tuweze kujua ni nini ambacho kitafata. Je, ni kweli tarehe 15 ya mwezi wa 6 timu zitakwenda uwanjani? Niko na mashabiki wa Yanga na niko na mashabiki wa Simba. Sasa sijui nianze na Yanga, sijui nianze na Simba, popote pale mimi nafikiri ni heri kabisa. Mama, habari zenu?
Nzuri za kwako?
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Wanakuita mama nani?
Mi naitwa Mama Najati, mama wa Yanga Bonyokwa.
Mama wa Yanga. Kitapigwa akipigwi tarehe 15?
Pigwi, tumeamua tupige, tumeamua wenyewe, nimeamua kwamba hakipigwi, hatoki mambo mengi, wanajua wenyewe eh.
Kwa nini akipigwi? Kwa nini hatupigi? Hebu niambie sababu tatu ambazo zinafanya nyinyi kisipigwe tarehe 15. Kwa nini? Wanajua wenyewe. Bwana, mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini tarehe 15 ya mwezi wa 6 tayari bodi ya ligi wametangaza kwamba ndio itakuwa tarehe yenu ya dabi. Niko upande wa mashabiki wa Simba. Mzee, heshima yako.
Asante sana.
Wanakuita nani?
Mimi ni Baba Yasini.
Baba Yasini. Hii ni Malaika TV na hichi ni kipindi cha Shabiki Mchambuzi, kinakupa nafasi ama fursa wewe ya kuweza kuzungumzia mpira wa Tanzania. Kinyang'anyiro na kelele kelele zimekuwa nyingi sana kufuatia dabi yenu, lakini bodi ya ligi wametangaza rasmi kwamba tarehe 15 itabidi iwe dabi. Hebu niambie upande wa Simba, nini kinaendelea upande wenu?
Si upande wetu mpira uchezwe tu. Kama wao wanasema mpira usichezwe, huu ni uoga wao. Huu ni uoga. Kwa sababu gani? Kama wao wana sababu zozote za msingi kwamba wanaona labda Simba wanapendelewa na bodi ya ligi, wao wangegomea mechi zote kwamba hatuchezi mechi zote za ligi, tungejua kweli hawa wana msimamo, kwa sababu bodi ya ligi haiwatendei haki. Lakini wao wakicheza na tumbaku, wakiona watapata pointi wanacheza. Bodi ya ligi ndio ile ile ujue. Lakini mechi na Simba naona hapa Mpanzu ataumiza. Tutaki bodi ya ligi inatuonea. Huu ni uoga. Yanga watie timu.
Hiyo sio kweli, sisi tunasema.
Yaani hapo alipoongea hapo mpinzani wangu nadhani kapotea.
Ujitambulisha kwanza, unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Siabonga, shabiki sio shabiki, mimi ni mwanachama halali kabisa wa Yanga African na vile vile ni katibu wa tawi wa Bonyokwa Kanada.
Shabiki? Ndio. Ehe, mtuambie.
Pointi yangu hapo nikimkosoa mtani. Mtani mimi simuogopi na wala sichezi na hizo tumbaku wanazosema yeye wala manyasi. Isipokuwa mtani wangu alinikimbia na anajua kwa nini alinikimbia. Kwa hiyo saizi asijisaulishe. Kama yeye alinikimbia, aliamua tu akakimbia na Karia wake. Kwa hiyo leo hawezi kuniforce mimi tarehe 15 Mechi mwezi wa 6. Bado hajaniuliza kwa nini nilikasirika, kwa nini nilipeleka maoni yangu, kwa nini nilitaka kuwe na kesi. Jibu sina la kesi yoyote. Sijaambiwa wewe Yanga leo umeshindwa au umeshinda. Inapangwa tarehe kiholela. Si hatuwezi kucheza, pointi yetu ndio hiyo.
Haya, nafikiri tumemsikia shabiki wa Yanga, lakini jamani, tukumbuke kwamba bodi ya ligi ndio wenye mamlaka yote, wameweza kutangaza tarehe rasmi. Hebu niambie mzee wangu, heshima yako hapo.
Asante sana.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Baba Mustafa au Ramadhani.
Hebu tuzungumzie hii dabi ya tarehe 15 mwezi wa 6. Je, kitapigwa ama hakipigwi?
Hii bwana hakipigwi.
Kwa nini hakipigwi?
Yaani sisi tukiamua jambo letu basi tumeamua. Jambo letu tukisema hatufanye basi hatulifanye. Sio kwamba tunaogopa, hatuwaogopi. Wanajua wenyewe wamekuja, hawajaja wametukimbia. Kama wametukimbia basi wakimbia hivyo hivyo. Yani hakipigwi. Amini hilo.
Hawa wanasema hawa hakipigwi na hawa pia wanasema hakipigwi. Niko na mashabiki wengi sana wa Simba na Yanga, niko maeneo ya Bonyokwa. Hii ni Malaika TV. Niko na brothers kwa nyuma hapo. Mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Umejificha sana.
Sijajificha mimi.
Wanakuita nani?
Wanaita Baba Rahma.
Wewe upo upande gani?
Mimi niko Panada Young Africa.
Hebu niambie, tarehe 15 mwezi wa 6 inabidi wote mpeleke timu na tuweze kujua nani ni mkali.
Ni kweli inatakiwa timu ipelekwe pale. Bodi ya ligi imeamua kwamba tarehe 15 kitapigwa, lakini kwa sisi mashabiki au na wanachama wadau wa Yanga sisi tunasema kwamba hakipigwi, labda endapo kama watakubali kufuata matakwa yetu, kama bodi ya ligi itajiuzuru au watupe sababu za msingi za mechi ya tarehe 8, kwa nini ile mechi waliahirisha, kwa sababu zipi, ndio hapo kitapigwa. Lakini la sivyo sisi hatupeleki mechi na tumuogopi mtani. Mtani muogope kwa sababu gani? Mbona kaogopa kuleta timu tarehe 8? Eh? Hatuwezi kumwogopa mtani, isipokuwa kwamba sisi tunataka tuwanyooshe bodi ya ligi na Karia wa nani na rais wa nani wa TFF. Kwa nini wanapendelea upande mmoja?
Watugie sababu za msingi kwa sababu gani kwamba ile mechi iliahirishwa? Wakitugia sababu ya msingi basi tutaingia uwanjani. Kwa sababu walisema kwamba waliahirisha mechi kwa sababu sio za kiusalama, sio za nini, kwa sababu ya kiusalama, na wadai kwamba kwa sababu ya kuna kuashiria wa nini wa rushwa. Je, hizo sababu zimeshapatikana ufumbuzi? Walisema wanafanya uchunguzi. Sasa uchunguzi haujafanyika, leo hiyo wanapanga tarehe ya nani? Tarehe ya ligi kucheza. Sasa hapo si kama si upendeleo huo? Huo ni upendeleo. Kwa sasa tupeleke timu. Aidha bodi ya ligi jiuzuru au Karia aondoke. Tumechoka kwa nani kuonewa.
Asante. Hii ni shabiki mchambuzi, nilikuwa naongea, wamesema unakuita nani?
Wanaita Baba Rahma.
Shabiki wa Yanga alialia kabisa.
Shabiki wa Yanga alialia. Ya Bonyoko hapa kindaki ndaki.
Asante sana blaza pale, mambo vipi?
Fresh inakuwa mimi nitashua boy.
Wanakuita nani? Hemu mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi hizi tutapeleka timu hatupeleki, tutapeleka timu hatupeleki, hatuoni kama inapunguza ile ladha ya ligi yetu ya Tanzania?
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wa Yanga wote unajua wamechanganyikiwa. Baada ya kuona Simba safari iko vizuri. Afu hawajategemea kama Simba hii itafanya vizuri. Akili yao yote wajua Simba hii bado inajenga timu. Kumbe wanasahau kipindi hicho Simba inajenga timu, kumbe ni mtego tu ule. Lakini timu iko vizuri na sisi hatujengi timu. Timu ingekuwa inajengwa singekuwa mbali kimataifa. Hili swala la kusema kwamba hatuna imani na bodi, siku zote walikuwa wapi? Yanga kachukua ubingwa mara tatu mfululizo, bodi ilikuwa wapi? Siku zote ilikuwa wapi? Na wanasahau sisi, kwanza kuna sheria unajua CAF inasema kote Afrika kwamba timu inaruhusiwa kabla mchezo ifanye mazoezi. Hamna mtu asojua na watoto wa mpira wanajua. Kwa nini sio tuzuie kufanya mazoezi?
Sawa, sheria zifuata mkondo wake, sheria inafuata mkondo wake. Kama hujapeleka timu, hujafanya mazoezi, je, sheria inasemaje? Itakuwa mpeleke timu pale uwanjani, mcheze, baada ya hapo anaadhibiwa wale ambao wazuieni. Lakini je, mbona timu hamjapeleka na bodi ya ligi inawakalia kidete kwa anapendelea kwamba oh, kwa sababu mmesema kwamba tupeleke timu kutokana kwamba Yanga ametuzuia kufanya mazoezi. Je, hiyo ndio sheria na kanuni inavyosema? Kanuni inasemaje? Kama timu hujapeleka nani, hujafanya mazoezi na timu inasemaje kanuni? Itakiwa pale mpeleke timu kama kawaida, lakini mmeongea kwamba atupeleke timu na bodi ya ligi kaja kawabeba. Umeona? Sisi hatuwalaumu nyinyi, tunalaumu bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio inawapendelea nyinyi na wabeba. Sasa mpira gani?
Hapa unasemaje mzee wangu?
Mzee huyu anazungumza maneno yasiyo yajua. Sio kweli. Sio kweli. Ushafahamu bwana. Hawa kama wao wanaona bodi ya ligi inaipendelea Simba, hawa watakiwa wagomee mechi zote za ligi. Ushanifahamu eh? Haiwezekani nguruwe haramu lakini mchuzi wake unakunywa mzee. Hawa timu nyepesi wanacheza nazo ligi hii na bodi hii ya ligi. Ushaona eh? Yaani bodi ya ligi hii timu zingine hawa Yanga wanacheza.
Mzee anasema
Inakuwaje hii bodi ya ligi ina upendeleo lakini
Kweli sawa, lakini timu nyingine inacheza. Je, aliyekimbia uwanjani timu nyingine?
nasema hivi sawa,
Iliyekimbia uwanjani ni Simba.
si bodi ya ligi inaipendelea Simba.
Mtibwa haijakimbia uwanjani, sawa.
Nasema si bodi ya ligi inaipendelea Simba sasa.
Ndio.
Kwani hiyo Mtibwa inaongozwa
Na sababu za msingi za kutopeleka timu pale nini?
Kwa hiyo kama haikukimbia uwanjani, sisi huyu aliyekimbia ndio hatumtaki,
hiyo bodi ya ligi inaongozwa na timu gani?
Sisi tunasemaje? Bodi ya ligi yote ijiuzuru.
huyu aliyekimbia sisi ndio hatumtaki, huyu aliyekimbia huyu ndio hatumpendi sisi.
Ijiuzuru bodi ya ligi yote ijiuzuru.
Mbona mechi
Tunapeleka timu pale uwanjani.
Kwa nini ukimbie?
Alafu tuone basi kama tunaogopa.
zingine mnakwenda kiwanjani mzee, hawa waoga.
Wale wengine hawajakimbia.
Ila mimi nikwambie, niwafahamishe na viongozi wa Simba pia watakapopata taarifa hizi wazielewe. Hawa waongo. Hawa watapeleka timu tarehe 15. Hawa wanazugazuga. Mimi nasema viongozi wa timu wa Simba kama watakuwa wanaiona haya mazungumzo yangu wanayasikia, tarehe 15 wapeleke timu tena, wajiandae kwa sababu ya mechi. Hawa watapeleka timu.
Mimi nasema hivi, timu itapelekwa endapo kama bodi ya ligi itajiuzuru au Karia pale anaondoka. Kwa sababu gani? Tumechoka na uonevu, tumechoka.
Na sisi hiyo ndio kauli mbiu yetu.
Tumechoka. Au mpekee sababu za msingi za kutopeleka timu tarehe 8.
Mawili, wajiuzuru, Karia aondoke, ndo tutaenda kucheza mpira.
Tarehe 8.
Kwa sababu gani? Kwanza umtani wangu ana neno moja anasema kwamba sisi tunamuogopa sana. Akihesabu hapa sasa hivi tuna miaka kama 4 au 5 hajatufunga mtani. Kwa nini tumuogope?
Sisi tutawakamua hivyo hivyo.
Mimi nataka nifahamu kitapigwa akipigwi?
Itapigwa.
Kitapigwa akipigwi?
Wewe
Tarehe 15 mwezi wa 6 kitapigwa akipigwi? Asante. Hii ni Malaika TV na nilikuwa niko maeneo ya Bonyokwa kwa siku ya leo. Acha niendelee kukumbusha kwamba endelea kusubscribe channel yetu ya Malaika TV. Hichi ni kipindi chako bora cha Shabiki Mchambuzi, kinakupa nafasi na fursa wewe kuweza kuzungumzia mpira wako wa Tanzania.